Mtoto hamna moyo wa mtoto wa mtu ambao umeubeba mpaka sasa hivi.
Hamna, hamna. Ila na play part kama mtoto wa kiume tu ili niishi.
Yeah.
Hivi
Hello, Tamia.
Hello.
Wow, talent.
hivi kuna siku uliposti ukasema unaifuta ile tattoo ya Shishi Baby.
Yeah.
Ushaifuta?
Yeah man. Ah, nilishindwa kufuta, thanks bro.
Eh?
Nilishindwa kufuta.
Kwa maana yake bado wanayo
Kwa nini?
Shida ilikuwa wapi?
yani.
Yeah man.
Kwa nini umeshindwa kuifuta?
Kwa sababu zangu mwenyewe niliona haina sababu ya kufuta hii tattoo.
Best friend.
Au umeacha kama memory?
Yeah, that's it. Easy.
Maana najua kuna watu wengine wanasikitika sana wanapomposti posti bidada. Wanasema bidada usikute muda wake postiwa huko na mume kama anapigwa hivi. Hivi hawa lakini sasa topoli na ndani kwa ndani.
Mnasema yule mama pia anaonekana mtu fulani mpole hivi, ana noma.
Alafu mambo ndani kwa ndani mabaya.
Ni kama ulianza story za Shishi hivi ukawa unamzungumza taratibu, alafu uka release wimbo na wimbo wenyewe unazungumzia best friend, na umekuwa ukimzungumza sana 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 Shilole kiasi kwamba nimekaa nikafikiri nikaona kama mumeo atakuwa na mind hivi au ni aje.
Yeah. Yeah.
Haujapata changamoto zote kumuhusu, hujapokea simu au hujapewa tahadhari yoyote na mchizi kwamba baya msikiliza bana?
Au mara mwisho kamwona Shilole lini?
Yes.
Hapo hapo kwa kupandishia nakumbuka walienda hadi polisi.
Aya, maswali mengi.
Hayo nimepandishia sio swali. Mimi nachambua.
Chambua
Walienda hadi polisi ninavyokumbuka nilisikia sikia ile kuna ile mara ya kwanza ile alikuwa anampost post Shishi
kwamba haya ni achane na Shishi.
mume wake nini maeneo nini kaitwa polisi. Au unaogopa kakaangu?
Hiyo ya polisi imeisha, lakini bila shaka
Yeah. Yeah, mi ujue kama nilivyosema, mi sijafanya hivyo kwa ubaya, umenelewa? Yeah, mi nimefanya vile just for love. Ni reality yangu.
rudisha hiyo love, lakini na yeye mnawasiliana.
I don't care. Sijui kama unanielewa, I don't care. Hiyo swala sijali. So ndo maana mi nikaandika best friend. We can be best friend, japo moyo wangu bado nakupenda. Umenelewa?
Kwa hiyo hiyo nyimbo imededikiwa kwa Shilole.
Yeah. 70% ya nyimbo ninazoandika studio naandika mahusiano yangu ambayo nimepitia. Yeah.
Ni mahusiano yapi ambayo uliyaenjoy sana? No.
Hayo ya kwanza. Sababu yalikuwa mahusiano ya muda mrefu sana. Yeah. Kwa hiyo tulikaa tulijuana, umenelewa? Na mimi nilijifunza vitu vingi, nikabadilisha maisha yangu kwa mfumo huu kwenda mfumo mwingine. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo na respect sana. Kwa hiyo siwezi kuwa mnafiki eti nikasema leo hii niwe na hate, niwe nachukia. How come? Ndio maana naongea kama moyo wangu mimi ambavyo unasema kwa namuelewa hivyo, lakini ana mume wake, ana mitikasi yake. Yeah.
Unaishi wapi sasa hivi?
Mimi sasa hivi naishi Kivule.
Kivule.
Yeah man.
Nasikia ni kama kuna jamaa aliniambia bana Nuh sasa hivi amerudi Ilala bana, yuko nyumbani kabisa home. Ni kweli?
Ilala mimi ni nyumbani, siwezi kukataa.
So unaishi pale home sasa hivi?
Yes. Pale yani kama hivi nafanya interviews kwa ajili ya kutambulisha wimbo wangu, nakuja Ilala sababu ni karibu na maeneo mengi sana ya kufanya interviews, umenielewa? Na pale pia nyumbani, Kivule pia nyumbani. Kwa hiyo mi kote naona ni nyumbani. Yani huwezi ukaniambia eti
Kwa yale maneno kwamba bana Nuh bana karudisha mpira kwa kipa bana.
ni nyumbani kwetu. Yeah, mi naishi na mamangu sababu lazima niishi na mama. Mi sasa hivi sina kusema nina mke, umeelewa?
Yeah.
Afu ndugu zangu wengine wote ambao nimezaliwa nao pamoja, kila mtu na maisha yake, wameoa. So mamangu umri umeenda, atakaa na nani? Umeelewa? Kwa hiyo mimi inabidi wa mwisho ndo nikae na mamangu. Sasa sidhani kama kuna ubaya. Yeah.
Na yule Ray Mziwanda pia naye anaishi hapo pia ama?
Ray Mziwanda ni nani?
Yule msichana anaitwa nani yule?
Asidhani kama ni ndugu. K Mziwanda si.
Keisu. Ni Ray Mziwanda ama ni nani?
Lola, nyi mnamsema Lola.
Lola, ah.
Au
Lola si ndo Ray ama majina mawili tofauti?
no, no.
Atumii hilo jina pia?
No, Lola mimi ni mshikaji wangu, hatukae wote. Yani yule ana mitikasi yake, ya.
Okay.
Hatuishi.